Sababu bado nipo katika hali yangu ya mazoezi, bado nipo fiti na nimerudi, siwezi kupoa, naendelea na mazoezi sababu ni mwendelezo, sababu mechi yangu ni mwezi wa 7 tarehe 29. Huu ndo kwanza tunamalizia mwezi wa 5 naingia mwezi wa 6, kwa hiyo na miezi miwili mbele kama na nusu ya kujiandaa. Naamini nitajiandaa vizuri na mpinzani wangu hataweza kumaliza raundi. Nitajiandaa kwa kutosha sana ili mradi nipate ushindi wa mapema, kutokana nimetoka katika kupigana. Kwa hiyo bado nina nguvu zangu, nipo vizuri, nimerudi, sina injury yoyote, nipo vizuri kabisa na kambi yangu imenisimamia vizuri, na namaliza wiki hii kwenda nyumbani na hakikisha narudi tena kambini wiki inayofuata. Kwa hiyo naanza tena mazoezi rasmi, nafanya mazoezi mpaka siku ya game.
Nini ambacho kilikufanya ukafanya vizuri zaidi huko nje na ambacho pia kinakupa matumaini kuja kufanya vizuri hapa?
Kilichonifanya vizuri ni juhudi zangu za mazoezi, na ndio maana naamini mpaka sasa hivi nataka nirudi tena kambini ili mradi nifanye mazoezi zaidi kuliko yale, maana nimecheza raundi 10 nimemaliza kwa pointi. Kwa hiyo sasa hivi nataka nifanye mazoezi ya kushinda KO, sio kumaliza raundi.
Baadhi ya mabondia wanaamini kwamba ugenini uweze ukapata ushindi. Labda kwako wewe hili limekupa funzo gani kuelekea katika mapambano mengine ambayo unaweza ukapigana nje ya nchi?
Mimi nilionegea funzo ni kikubwa ni mazoezi tu, hakuna kutokupata ushindi nje wala ndani. Mimi naamini ukishacheza vizuri ushindi unapatikana kokote. Nimecheza vizuri ndio maana nimepata ushindi.